Al-Alama Muqbil bin Hadi Al-Wadi katika kitabu chake cha Hukmu Taswiri Dhati al-Arwah asema, fanasihati litalabati al-ilmi alla yaghtaru biqawli fulanin wala fulanin, nasaha zangu kwa wanafunzi. Sijui vipi mashekhe na maduati na walimu wa madaris na wenye marakizi na vituo, nasaha zangu kwa wanafunzi wasighurike na kauli ya fulani na fulani, wa alla yuhakimu illa kitab Allah ta'ala wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wasifanye hukumu kwenye lolote lile isipokuwa ni kitabu cha Allah Ta'ala na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno mazuri safi kabisa, maneno matamu hayo. Sheikh Saleh Al-Fauzani ana maneno fulani aliyozungumza katika sharh ya Usul Sita, anasema nahnu, sisi asalafiyin ahli sunna, lam nukallafu bittibai nnas, hatujakalifishwa kuwafuata watu. Sisi hatujakalifishwa bwana kwa sababu eti kwa Sheikh fulani usimame mbele zao useme sisi tuna msimamo kwa sababu Sheikh fulani yuko amesema hivi. Hatujakalifishwa kufuata watu, inma umirna bittibai dalil alquran wa sunna. Ilivyo ni kwamba tumeamrishwa kufuata dalili katika Qur'ani na Sunna. Hadha huwa alhaq, ma umirna bittibai fulani wa fulani, hii ndiyo haki. Hatujaamrishwa kumfuata fulani na fulani. Wallahu ta'ala lam yakilna ila araina, na Allah ta'ala hajatuegemeza katika rai zetu, wajtihadatina, na kwenye jitihada zetu. Mashaikhe maulama wao wana rai, wana ijtihadi wanaozifanya kwa ilmu waliokuwa nayo, lakini kinachoangaliwa ni kauli na ijtihadi iliyoambatana na dalili. Bal anzala alaina kitabahu wa arsala ilaina rasulahu, bali Allah Ta'ala ameteremsha juu yetu kitabu chake na akamtuma kwetu sisi mtume wake. Wa idha rajana ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam zala shiqaq wa haq, kama alivyosema. Na tutakaporejea katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, magomvi na mipasuko itaondoka. Haya maneno nataka wazingatie mashaikhe, maduati wanaochukua taswiri, waliokuja na balbala hili na vurugu hizi walizokuja nazo, wakatutoa katika asili ambayo tunaifahamu sisi. Wazala al-ikhtilaf, na zitaondoka ikhtilaf. Wajtamaat al-kalima, na neno litakuwa moja kati ya salafiyin. Wallahi maneno haya ni haki, maneno sawa kabisa. Kwa kitabu na sunna ndio kalima itakuwa moja, zitaondoka ikhtilafu na mizozo kati yetu sisi salafiyin. Jawabu kwa wajihi wa pili, bado wajihi mmoja, sio wajihi wa mwisho dhidi ya wale, ni jawabu kwa wajihi wa mwisho dhidi ya wale ambao wanaishikilia kauli ya Ibn Uthaymeen akizivua sura hizi za kisasa na taswiri za kisasa kwamba hizo haziingii. Ni kuzitaja akwali za shekhe mwenyewe alizozizungumza mwishoni mwa umri wake, tofauti na hizi ambazo zimetangulia mwanzo. Alikuwa akiona hivyo, bali zingine zikiashiria wazi kwamba shekhe amefuta maneno yake mwishoni mwa umri wake, akabaki katika ujumla wa kuharamisha taswiri na aina zake zote. Sheikh Ibn Uthaymeen ana fatawa za wazi katika masala haya zilizonukuliwa katika majumuu ya fatawa zake, juzu ya pili ukurasa 269, na nitazisoma hapa, lakini pia juzu ya pili ukurasa 287. Tutachukua fatwa zake mbili tu. Fatwa ya kwanza, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi ameelekezewa suali lasemalo hivi: laqad kathura ardhu suwari الكبيرة والصغيرة في المحلات التجارية، وهي صور إما لممثلين عالميين أو أناس مشهورين. Kwa hakika zimekithiri kuorodheshwa na kunukuliwa sura Za watu wazima na watoto wadogo kwenye maduka makubwa ya kibiashara. Na sura hizo ima ni watu wa maigizo katika ulimwengu au ni watu mashuhuri au watu mashuhuri wakitangaza biashara. Wadhalika litarif binaw'in au asnaf min albadha'i, na hiyo ni kwa ajili ya kuzitangaza bidhaa na kuziorodhesha bidhaa. Wa inda inkari hadha almunkar, na wakati tunaukataza huu munkar, yujibu ashabu almahallat, wanajibu watu wenye hayo maduka, bi anna hadhihi suwar ghairu mujassama, kwamba hizi sura si zile za kuchonga, zile ni tofauti na hizi ni tofauti. Wa hadha yani ana laysat muharrama, na hii inamaanisha kwamba hizi sio za haram. Wa hiya laysa taqlidan li khalqi llahi ta'ala, na hizi si kuiga na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, biitibariha, kuzingatia zenyewe, biduni dhillin, sawazina kivuli. Wayaquluna innahum, hapa ndio muhimu zaidi, na wanasema watu wenye mahalat, wenye maduka hayo, wenye kutengeneza hizo picha kwa ajili ya kutangaza biashara zao, wanasema hivi: innahum qad ittala'u ala fatwa lifadilatikum bijaridati almuslimun, wao wameiona fatwa yenu fadhilatakum, ambayo ipo kwenye gazeti la Almuslimun. Mafaduha, maana yake na hukumu yake, anna taswira almujassam huwa almuharram, kwamba taswiri za sura za kuchonga ndizo ambazo zimeharamishwa. Wa ghairu dhalika fala, nyinginezo kama hizi hazijaharamishwa. Fanarju min fadilatikum tawdihi dhalik, tunataraji kwa fadhila zenu kuliweka wazi jambo hili. Suala hili laashiria wazi kwamba kweli shekhe ana fatawa alizozitoa huko nyuma akizivua sura hizi za kisasa katika ujumla wa sura zilizofanyaje zilizoharamishwa. Akajibu fadhilatuhu biqawlihi man nasaba ilaina anna almuharrama min as-suwari huwa almujassam, atakayenasibisha kwetu sisi kwamba picha za haramu ni zile zenye vilili peke yake, kwa maana za kuchongwa peke yake, wa anna ghaira dhalika ghairu haram, na kwamba zisizokuwa hizo si za haramu, faqad kadhaba alaina, huyu anatusemea uongo. Wa nahnu nara annahu la yajuzu lubsu ma fihi sura, sisi tunachokiamini tunachokiona kwamba haifai kuvaa nguo ambayo ina picha, sawa kana min libasi sighar, sawa sawa ni mavazi ya watoto au min libasi alkibar, au mavazi ya wakubwa. Wa annahu la yajuzu iqtinai suwar, na kwamba la yajuzu iqtinau suwar, haifai kuhifadhi picha lidhikra, kwa ajili ya kukumbuka ukumbukumbu, au ghairiha, au mfano wake, kwa ajili ya kutizama tu kustarehe. Mashallah, shekhe anatoa mawaidha, amevaa kilemba, sasa ikawa anakuangalia wanaume na wanawake, ulipendeza mwenyewe, umevaa na saa yako na kilemba chako. Shekhe akasema au ghairiha, sisi tunaona kwamba picha zote hazifai, illa ma da'at ad-daruratu au alhajatu ilayhi, isipokuwa zile picha ambazo dharura imetulingania, inatuhitajia tufanye, au haja na hitajio linatulingania sisi tuzifanye. Mithli, mfano atabiia, mfano picha kwa ajili ya kitambulisho, wa ruhusa, na kwa ajili ya driving license, kwa ajili ya leseni. Wallahu almuwaffiq, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha. Kwa Sheikh anasema picha ambazo tunaona kwamba hizi zinatoka katika uharamu ni picha ima zenye dharura au hitajio, mfano wa picha kwa ajili ya kitambulisho au kwa ajili ya arrukhsa, kwa ajili ya leseni. Kwa hivyo lazima upige picha kwa ajili ya leseni au passport na mfano wake. Fatwa ya pili hii ipo katika juzu ya pili Majmuu Fatawa za Shekhe, katika fatawa zake ukurasa 287 mpaka 288. Shekhe aliandika barua ikianza hivi: mi Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ila akhihi al-mukarram wa sheikh, Barua hii inatoka kwa Sheikh Ibn Uthaymeen inakwenda kwa ndugu yake mkarimu hafidhahullahu ta'ala. Sheikh aliandikiwa barua akipewa nasaha na akikumbushwa kwamba Sheikh, wewe umewafutu watu fatwa ya kuruhusu picha na mfano wake. Sheikh akaandika barua hii kuonesha kwamba Sheikh alikuwa anaona hivyo hapo nyuma. Sheikh akaandika akisema, waja'alahu min ibadihi salihin, Allah amfanye ndugu yangu huyu ni katika waja wake wema, wa awliyaihi almu'minin almuttaqin wa hizbihi almuflihin, amin. Allah amfanye ni katika waja wake wacha Mungu, mawali zake waumini, na katika kundi lake lililofaulu, amin. Wa ba'd, faqad wasala kitabukum alladhi tadhammana as-salam wan nasiha, kwa hakika kimefika kitabu chenu, kwa maana ujumbe wenu umefika uliobeba salamu na nasaha. Fa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu anni ala nasihatikum. Baada ya salamu akasema Allah kulipeni kila la kheri juu ya nasaha zenu albaligha zakina alati as'alu Allah ta'ala ay yanfa'ani biha, ambazo namuomba Allah ta'ala alinufaishe nazo. Wala raiba anna tariqata allati salaktumuha fi an-nasiha hiya tariqati al-muthla litanasuh baina al-ikhwan. Hapana shaka njia mlioipita ya kunasihiana ndio njia nzuri ya kunasihiana kati ya ndugu. Fa innal insana mahallu al-khata'i wan-nisyan, hakika mwanadamu ni mwenye mahala pa kukosea na kusahau. Walmu'minu mir'atu akhihi, na muumini ni kioo kwa ndugu yake. Wala yu'minu ahadun hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, na hatoamini imani kamili mmoja wenu mpaka apende kwa ndugu yake anachokipenda kwa ajili ya nafsi yake. Shekhe aliandikiwa nasaha na ukumbusho, si kwamba ukiwa shekhe wewe haunasihiwi. Na hili limepita katika minasa mbalimbali tukilieleza hili. Walaqad balaghat nasihatukum minni mablaghan kabiran, na kwa hakika zimefika nasaha zenu kwangu mimi kwa kiasi ambacho ni kikubwa tu. Bima tadhammanatu min alibarati alwa'idha wad-da'awati as-sadiqa, kutokana na kile ambacho kimebebwa ndani ya ujumbe wenu katika sentesi zenye mawaidha ndani yake na dawa na nasaha za kweli. As'alullaha an yataqabbalaha, na muomba Allah akubali, wa ayaktuba lakum mithlaha, na Allah awaandikieni mfano wa malipo haya. Wama ashartum ilayhi hafidhakumullah, na mlichokiashiria Allah kuhifadhini, min tikrari au min takarruri jawabi ala ibahati suwar, katika kujikariri majawabu yangu juu ya kuhalalisha na kuruhusu picha almaakhudha bil ala, zenye kuchukuliwa na ala na vifaa vya kisasa, mlichokitaja kwamba zimejikariri fatwa zangu nikiruhusu picha zilizochukuliwa kwa vifaa vya kisasa. Fa inni ufidu akhi, basi kuanzia leo mimi namfidisha ndugu yangu, lam ubhi ittikhadha suwar, mimi sijahalalisha kuzifanya hizi sura. Walmuradu, na maanisha surata ma fihi ruhi min insanin au ghairi, sura zenye roho za wanadamu au nyinginezo. Illa ma dati dharuratu au alhajatu ilayhi, isipokuwa zile tu ambazo dharura inazihitajia au haja inazihitajia, kama vile atabiia warukhsa, kama vile kwa ajili, yani kupiga picha kwa ajili ya kitambulisho au kwa ajili ya leseni, wa ithbati alhaqaiqi wa nahwiha, na kuthibitisha uhalisia wa baadhi ya mambo na mfano wake. Wa ama itikhadhu sura litadhim, ama kutengeneza sura na kupiga picha kwa ajili tu ya kujiadhimisha, au lidhikra au kumbukumbu, au litamatu bin nadhari ilaiha, au kustarehe wakati wa kutizama, kama ilivyo. Kwa nini tumchukua shekhe fulani kustarehe wakati wa kuangalia? Kwa sababu kama ni mawaidha na darsa na nasaha, tasikiliza hivi kama tulivyozoea tangu mwanzoni. Au taladhudhi biha, au kustarehe kwayo, fa inni la ubihu dhalik, hizo mimi siziruhusu. Sawa kana timthalan au rakman, wa sawa kana marquban bil yad au bil al, sawa sawa ni masanamu, picha za masanamu au za kuchora, sawa sawa zilizochorwa kwa mkono au zilizochukuliwa kwa vifaa vya kisasa, kamera yani.
Kwa nini ewe Sheikh? Liumumi qauli nabii sallallahu alaihi wasallama la tadkhulu malaikatu baitan fihi sura, kwa sababu ya kuenea kauli yake sallallahu alaihi wasallam. Angalia, kila wakienda dalili. Kwa hiyo na nyinyi mtakapozungumza mlete dalili. Tunarudia hapa, tunakazia hapa, kwa sababu ya kuenea kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatoingia malaika nyumba ambayo ina sura. Wa maziltu ufti bidhalik wa amuru man indahu sura lidhikra biitilafiha wa ushaddidu kathiran idha kanat sura surata mayit. Sijaacha, natoa fatwa hii na ninamwamrisha ambaye ana picha kwa ajili ya kumbukumbu aichane na iangamize. Tena nashadidia zaidi ikiwa picha ni ya maiti, mtu aliyeshakufa. Wa amma taswiru dhawati al-arwah, maneno haya yanatosha, lakini acha nimalizie kwa sababu isije kaonekana kuna maneno ambayo nimeyaacha yanavunja huko juu. Ama kusawirisha sura za viumbe vyenye roho, min insani, sasa mwanadamu au ghairihi au kiumbe kingine, fala raiba fi tahrimihi, hakuna shaka katika uharamu wake. Wa annahu min kabairi dhunub, na hakika jambo hilo katika madhambi makubwa. Lithubuti laani fa'ilihi, kwa sababu ya kuthubutu laana kwa mfanyaji, ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kupitia katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadha dhahiru fima idha kana timthal, na hilo liko wazi ikiwa picha ni sanamu au mujassaman au kana biliyad, au ikawa imechorwa kwa mkono. Ama idha kana bil alati alfawriya, ama pia ikiwa imechukuliwa kwa vifaa vya kisasa hivi vya haraka hivi vya kisasa hivi, allati taltaqitu surata wala yakunu fiha ayu amal, ambavyo wenyewe vinachukua sura mubashara na mtu hafanyi kazi yake ya kuchora. Min almultaqti, kwa yule ambaye anachukua sura hiyo, min takhtiti alwajhi, kama vile kuchora sura, wa tafsili jismi, kuachanisha na kuchora viungo, wa nawihi, na mfano wake. Fa in iltaqatat as-sura li ajli dhikra wa nahwiha, au ultuqtat as-suratu li ajli dhikra wa kama itachukuliwa picha kwa vifaa hivi vya kisasa kwa ajili ya kumbukumbu na mfano wake, kustarehe kwa kutizama, kama alivyosema, min al-aghrad, katika malengo, allati la tubihu ittikhadhu sura, ambazo haziruhusu mtu kutengeneza sura. Fa inna iltiqataha bil alati muharram tahrimu alwasail, hakika kuzichukua pia kwa vifaa hivi ni haram. Wa idha iltuqtat as-suratu lidharura au alhaja, ama ikichukuliwa sura kwa ajili ya dharura au haja, fala basa bidhalik. Hadha khulasatu ra'yi fi hadhihi almas'ala, huu ndo mukhtasari wa rai yangu katika masala haya. Fa in kana sawaban fa min Allah wa huwa almanu bihi, ikiwa kuna usawa basi kutoka kwa Allah Taala ndiko kuna taufiki juu ya hilo, na yeye ni mwenye kutunuku katika hilo. Wa in kana khata, na ikiwa ni makosa, fa min qusuri au taksiri, basi ni katika uzembe wangu. Wa as'alu Allah Taala ayafu anni minhu, namuomba Allah anisamehe kunako hilo kosa. Wa ayahdiani ila sawabi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Majmuu Fatawa Ibn Uthaymeen, juzuu hiyo ya pili, ukurasa huo ambao nimeutaja hapo nyuma. Wallahu waliyu tawfiq. Kwa leo nitasimama hapo.